Yes, kutokea Chamazi, kutokea hapa Azam Complex, Azam wakiondoka na ushindi wa goli 4-1 dhidi ya Dodoma Jiji. Tuko na wenyeji wa mchezo huu, tuko na moja kati ya nyota waliohudumu kwa muda mrefu ndani ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, nyota wa kigeni tuko naye hapa Bruce Ambrose Kangwa. Kiongozi, kwema?
Kwema babangu.
Bwana, nje ya off camera hapa aliniambia kwamba anaweza kupika ugali vizuri kwa muda ambao amekaa hapa Tanzania. Lingine lipi ambalo unaweza kulifanya kwa ufanisi zaidi, Bruce Kangwa?
Chochote tu, kila kitu inapikwa naweza kupika kwa shaka muda mrefu tu hapo Tanzania. So mambo yote yanaendelea, mambo nyingine nishawachukua mambo si unaona.
Yeah. Tukienda moja kwa moja kwenye mchezo wa leo hii, pengine ubora kwa Azam, ubora kwa Dodoma Jiji ulikuwa wapi na mchezo pengine uliuonaje siku ya leo?
Cha kwanza tunaomba Mwenyezi Mungu na kutusaidia tutoke na matokeo tumetokea nao leo tu. Tumejua Dodoma si timu dogo tu. Dodoma kila siku ikija hapa wanatusumbua tu. So sisi kama wachezaji na staff ya kwetu tumefanya mazoezi, tumepewa maelekezo wote, mtu ameingia kwa uwanjani, ameenda kupambana tu. Tumefuatilia maelekezo tumewapa na mwalimu. Siku hizi tumefanya mazoezi tu.
Ndio. Na pengine hiki ambacho mmekifanya hivi sasa kinatosha kufuta machungu mliokuwa nayo kutokea Singida, kupoteza dhidi ya Singida Big Stars kwenye uwanja wa ugenini?
Ile mechi tumekaa sisi kama wachezaji tumeona makosa yetu tu, kozi sasa hivi sisi naangalia mechi ziko mbele kwetu. Ile mechi ishapita sasa hivi haiwezi kurudia tena. So sasa hivi tunaangalia mechi ziko mbele kwetu hizi, sasa hivi tunaangalia mechi moja kwa moja. So leo tumeangalia mechi ya leo tu, hii ishapita tu, tunaangalia mechi tunaifuata tu.
Utofauti ambacho mmekiongeza kutoka kwenye mechi iliyopita na leo umeona mmekifanya kwa ubora zaidi ni kipi hasa?
Kozi unajua kule kucheza na Singida Big Stars tumecheza, but hatuna kucheza labda kila siku tunacheza. Leo tumeongea sisi kama wachezaji sema twendeni tukapambane, twendeni wote, maelekezo ametipa mwalimu. Sisi tunajua nisi tunaingia uwanjani tu, twendeni tukapambane wote, mtu aingie pale tu aende kupambana, aende kukimbia tu, ukichoka tu utatoka kutangia mtu mwingine. Cause hapa wote mtu ana uwezo wa kucheza, wote mtu ana uwezo, pa mtu fasi dogo anaweza kucheza, uone tu huyu hayupo, huyu hayupo. So twendeni ndugu zangu tukapambane, tutokee na matokeo mazuri.
Yes, leo tumemshuhudia golikipa mpya, usajili mpya ndani ya kikosi chenu, pamoja na kwamba ameweza kuruhusu goli, lakini unakizungumziaje kile ambacho amekionyesha ndani ya dakika 90 leo hii?
Kozi ile goli limeingia sikosa, kozi limechukua deflection tu. So zile kitu zinatokea, but kwa sasa hivi nimesema welcome to Tanzania. Hiyo ndio mpira wa Tanzania tu, tuendelee tupambane tu, tutaona Mungu atachia wapi tu.
Unaweza ukalift performance ambayo Azam FC mmeionyesha leo hii kuelekea kwenye michezo inayofuata mbeleni?
Yeah, ni inatakiwa sasa hivi kuti ile performance tumekamata leo tuendelee nayo tu. Unajua unge mpira tu kuna msimu kuti mtaenda na performance hiyo, kuna msimu timu mtashuka kidogo, but sisi kama wachezaji tu if tunajua kuti tunataka nini, tutaendelea na ile performance tu ya leo tu.
Kikubwa malengo ambayo mmebakia nayo sasa hivi Azam kama wachezaji na timu kwa ujumla?
Sasa hivi malengo tu tumesara, kuna FA tu cause kwenye ligi unajua mambo yanaendelea kwenye ligi sasa hivi unajua. So sasa hivi sinaangalia hapo FA na kitu kitatokea, kuna kuja nyingine cup, kuna kuja nyingine, taendelea hapo hapo pati matokeo na kuangalia vitu kwenye ligi, atapambana tu tuone timu Mungu atatachia wapi tu.
Yes, mimi nikushukuru sana Bruce Kangwa, tumekuwa na wakati mzuri, nikutakie maandalizi mema kwenye michezo na majukumu yanayofuata.
Asante babangu.
Shukrani sana. Huyo alikuwa ni Bruce Kangwa kutokea hapa Azam Complex Chamazi, Super Diego Nixon Bone. Asante sana Bruno Karelela, mpaka wakati mwingine.